Tunamshangilia Mungu kwa niaba ya Pastor Happy, si ndio? Kwa hiyo naomba tunapomshangilia tusishangilie kwa kawaida. Haleluya, haleluya. Tumshangilie Mungu kana kwamba hatutakuja kushangilia tena. Haleluya. Kwa hiyo nikisema shangilia, ina maana unaweza hapo kwenye kiti chako wewe ukalukaluka. Hebu fanya vitu vya kawaida, kwa sababu unapofanya kitu cha kawaida hata kupokea kwako kunakuwa kawaida. Haleluya, haleluya. Mwingine unaweza ukapokea kupitia kushangilia, si ndio? Maana Mungu ana njia nyingi za kumpa mtu. Haina maana mtu anapohubiri unapokea, no. Unaweza ukapokea kupitia kushangilia, unapokea kupitia kuimba. Ndio maana unapofika, unapoingia nyumbani mwa Bwana, wewe ukiambiwa simama, simama. Zinga. Ninaomba mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Wamama piga vigelegele vya shangwe, shangilia Bwana Yesu, piga kelele, shangilia Bwana Yesu, piga kelele. Wamama nataka nisikie vigelegele, piga kelele, shangilia Bwana Yesu, piga kelele za shangwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya.
Amen.
Nasema hivi, mpigie Yesu Kristo makofi na vigelegele na shangwe.
Amen.
Bado sijaona. Haleluya. Nasema piga kelele, vigelegele, mshangilie yeye aliyekuamsha asubuhi.
Amen. Yes.
Kumbuka hujaamshwa na alarm.
Yes.
Yesu Kristo amekuamsha.
Amen.
Nasema mshangilie Yesu Kristo.
Amen.
Mshangilie Yesu Kristo.
Amen.
Mshangilie Yesu Kristo aliyekupa uzima, aliyekupa furaha.
Amen. Amen. Yes.
Piga kelele kwa Bwana. Piga kelele kwa Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Nisikilize. Bartimayo kelele zake zilimsaidia.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na shida la Yesu alikuwa anapita.
Mm. Mm.
Na mimi nikajiuliza kwamba kwa maana Bartimayo angetulia na muujiza ungepita.
Mm-hmm. Ndio.
Si unanielewa?
Mm.
Lakini maandiko yanasema kwamba Bartimayo akapiga kelele, akapaza sauti yake.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema hata watu ambao walikuwa wanajaribu kumnyamazisha hawakumweza. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuweza kumnyamazisha kwa sababu gani?
Mm.
Shida aliyokuwa nayo ni yeye ndio alikuwa anajua anachopitia.
Mm. Mm.
Nataka nikwambie kwenye kelele kuna uzima.
Amen.
Ngoja nikwambie, sikiliza. Watu kwenye mpira tu wanashangilia, hapa ni zaidi ya mpira. Haleluya.
Mm.
Na nilishakwambia kwamba ukifanya tofauti unapokea tofauti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inawezekana umekuja mahali hapa moyo wako umeugua.
Mm.
Una mambo yanaendelea ndani ya moyo wako.
Mm.
Una mzigo unaendelea ndani ya moyo wako.
Mm.
Lakini utakapopiga kelele ya kumuita Yesu, utashangaa hata kabla ya neno umefunguliwa.
Amen.
Haleluya, mtu wa Mungu.
Amen.
Nilishakwambia haijalishi umeingiaje, kinachojalisha unatokaje.
Mm. Amen.
Natamani kumwona mwanamke mmoja aliyebeba kusudi la Mungu, ambaye amejitambua, ambaye ameielewa hatima yake, anamshangilia Bwana.
Hey. Yes. Yes. Yes.
Nasema mshangilie Yesu.
Yes.
Piga kelele kwa Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana. Shangilie Bwana.
Yes. Yes.
Mwite Yesu.
Yes.
Mwambie niko hapa. Mwambie Yesu, nisaidie Bwana.
Yes. Yes.
Mwambie Yesu, niko hapa.
Yes.
Shangilie Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wewe nikwambie, kilicho nje yako wala hakikuwezi.
Mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilicho ndani yako ndo kina nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mimi nakueleza.
Mm.
Yaani awe mchawi, awe mlozi, awe nani, maadamu yuko nje yako hana nguvu.
Amen.
Lakini chenye nguvu kilicho ndani yako, maana kinaamua.
Mm. Mm.
Haleluya.
Mm.
Kilicho ndani yako kina nguvu kuliko chochote.
Mm.
Maandiko yananiambia kwamba aonavyo mtu nafsi yake ndivyo alivyo.
Yes. Ah.
Haleluya.
Mm.
Wewe inategemea ndani yako, umekuja mahali hapa unaona nini?
Yes.
Unachokiona ndicho cha kwako.
Yes. Mm.
Haleluya.
Amen.
Sicho anachokiona mchungaji, wewe unaona nini?
Mm.
Haleluya.
Amen.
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 Piga kelele kwa Bwana.
Tukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Naomba ukae taratibu katika uwepo wa Mungu. Tunamshukuru Mungu ametupa siku ya leo ya nne ya kongamano letu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu amekuwa mwema sana katika maisha yetu.
Amen.
Na mshukuru sana Mungu kwa ajili ya wenyeji wetu wali hapa. Haleluya. Lakini pia namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Hebu piga makofi kwa ajili ya watumishi wa Mungu. Wamekuwa na sisi siku zote na wengine wamekuwa wanakuja wanabadilishana. Hakika tunamtukuza Mungu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja aliyempa neema ya kuhudhuria. Oh, nimepokea message nyingi, watu vile ambavyo wamevushwa, watu wameelewa na utaendelea kuelewa tu. Haleluya. Namshukuru Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu, hao ni dada zangu. Haleluya. Pastor Esther, sema kweli, nambari 9 mgongoni. Haleluya. Si tunajua habari yake. Amina. Na nikitoka mimi hapa ataisimama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata usiwe na haraka ya kuondoka, maana Pastor Esther ana kitu anasema napasha, wewe tangulia. Bwana Yesu asifiwe. Na kufanya kitu ambacho Mungu anataka. Kuna mambo mengi yametuchelewesha, mengi. Wale ambao jana walikuwepo asubuhi, mnakumbuka walikuwepo asubuhi wakati tunafundishana kuhusu hatima. Usiangalie mambo ambayo unapitia, usiangalie unatoka wapi, usiangalie si nini. Hatuangalii huko. Lazima uishi hatima yako na uifikie. Haleluya. Na tuliongea sana kuhusu mambo ya hatima na tukaomba Bwana apewe sifa. Sasa tumefika mikoa hiyo 9 na tunataka tufike Tanzania nzima, lakini sitaweza peke yangu. Mimi na wewe tunao uwezo wa kufikia hiyo mikoa mingine, si ndio mtu wa Mungu? Kuna watu wengi, nikwambie, kuna injili tunahubiriana huku mjini, lakini kuna kwingine vijijini hawajasikia. Si tunaelewana? Hawajasikia. Lazima tuende tuwaambie. Hivi nikuulize mwanamke, wewe unakaa tu kiasala sana, tuenda kusema nini kwa Mungu? Utasema nini? Yaani kwa mambo ya Mungu CV yako inasomaje? Leo tunasoma habari za kina Debora. Maandiko yanasema Debora akainuka, nikainuka mimi mama Debora. Mtumishi wa Mungu akasema Debora hakuinuka kwenda kwenye kikoba, hakuinuka kwenda kwenye kitchen party, aliinuka kwanza kuifanya kazi ya Bwana. Kuna mambo mengi umeinukia wala hajakupa faida. Sana sana ndio umezidi kuchanganyikiwa. Kwa sababu gani? Unafanya nje ya kusudi la Mungu. Nilishakwambia jambo linaweza likaonekana zuri lakini sio sahihi. Pigia Yesu makofi. Bwana apewe sifa. Sasa tunatamani tuwe tuna timu kubwa ya wanawake ambao watakuwa tayari cha kwanza kupatikana. Haleluya. Kwa sababu haya mambo ya kimungu hatufanyi tu kwa sababu tunataka kufanya. Lazima turudi magotini na tupate direction. Haleluya. Na mimi huwa sifanyi tu kongamano kwa sababu lazima nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata ujumbe lazima nikae nimsikize Mungu anasemaje. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa kama kuna wanawake wako mahali hapa wanatamani, wanasikia kuchemka kufanya kazi ya Bwana, yaani hapa ndio mahali sahihi. Maana hapa hakuna uzehebu, hakuna dini. Hapa ni Yesu tu. Dini yako, zehebu yako unaweka pembeni. Tunaelewana? Bwana apewe sifa. Na wangapi wamenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tuna mwaka huu, ikimpendeza Mungu, kama hujaisha, tutazindua kitabu cha Nguvu ya Mwanamke. Haleluya. Kiko tayari. Lakini pia ilikuwa niachilie jarida la mwanamke na utumishi. Amen. Na nimetunga vitabu vingi vingi, Mungu amenipa hiyo neema na naendelea kuandika. Amina. Kwa hiyo tutavipata tu kwa bei rahisi muda ukifika. Lakini pia baada ya kongamano hili ilikuwa tuwe na mama mmoja kutoka Morogoro aje kutufundisha kuhusu mambo ya ujasiriamali. Unajua tunahitaji kuwa na hela, si ndio? Kwa sababu kama tunaenda kijijini kule, wale watu tutakuwa tuwahubirie na tuwabariki, si ndio? Tunaenda na vitu, tunawaambia habari za Yesu, tunawapa na vitu, wanamuona huyo Mungu kweli. Mtu unamwambia, unamhubiria, msami sijala ujue.
Si umeona? Nadhani acha nikatafute hela, oh, hivi hivi, hao inabidi tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mama ilikuwa aje tufundishe mambo fulani fulani ya ujasiriamali. Ni mmoja wa members wa Nguvu ya Mwanamke Morogoro, lakini kuna changamoto zimetokea, ameshindwa kuja, lakini atafika, tutawaita, atafundisha, tumesema atawafundisha. Tunataka kila mtu afanye shughuli za mikono ili tuweze kupata vipato, kwa sababu hata tukisema sadaka, kuna wengine unanuna kwa sababu hauna, si ndio? Tukisema tu sadaka unakasirika ndani, una. Haleluya. Nataka tufikie mahali, ngoja nikwambie, wadhamini wa kongamano ni sisi wenyewe. Yaani sisi wenyewe ndio wazungu. Sema mimi ndio mzungu mwenyewe. Mzungu wewe, haleluya. Ndio tuna wanawake wengi waliokaa hapa ndio wamesupport ili kongamano.